Yes, bana, what's good, what's poppin', ni uhali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. Leo tena ni tarehe 14 mwezi Aprili mwaka 2025. Bado tuna bang bang. By the way bwana, karibu ndani ya Let's Talk ya Mega Media Tanzania. Utakuwa nami Clay Venance, the king of vibe, mfalme wa mizuka, the one and only this world. Tunaungana moja kwa moja ndani ya Let's Talk ya Mega Media Tanzania. Kama unakumbuka kwamba hatujakutana long time sana ndani ya Let's Talk ya Mega Media Tanzania, lakini leo Mungu katujalia uzima, tupo tena ndani ya Let's Talk ya Mega Media Tanzania. Guess what? Leo tunakwenda kuzizungumzia zile couple 10 bora ambazo zimedumu zaidi kwenye mahusiano, na maanisha ni couple tu za mastaa, kwa sababu tukitaka tukuchukue, amini, tukitaka tuchukue wote bana, tutachukua wengi, tutamchukua mjomba wangu, tutachukua shangazi yako, rafiki yako, ndugu zako. So we just focusing about all Tanzanian stars. By the way, kabla hatujaendelea bana, ni vyema uka subscribe pia uka like na uka comment baada ya kumaliza kuangalia video hii hapa. So bwana, tunaanzia juu mpaka chini, yani zile couple 10 bora tunaanzia namba 10 mpaka tufike namba 1. So namba 10 inakuwa weak, then namba 1 inakuwa zaidi strong. So tunaenda kama tunapanda vile. So lakini tunaanzia namba 10 mpaka namba 1. Couple namba 10 bana imeenda kwa Gabo Zigamba pamoja na Tiffany. Anajiita Tiffany Store kwenye mitandao ya kijamii bana, anajulikana kama Tiffany Store. Gabo Zigamba kama unavyojua, Gabo ni msanii wa Bongo Movie, lakini pia Tiffany ni moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa Dar es Salaam na Bongo nzima kwa ujumla. Couple namba 9 inakwenda kwake Shamsa Ford pamoja na Mlilo TZ. Shamsa Ford na Mlilo bwana, hao wote ni wasanii wa Bongo Movie, wote ni waigizaji. Shamsa Ford mtoto wa Kihehe huyo pamoja na Mlilo Tanzania, wote hawa ni wasanii wa Bongo Movie. Hii ni couple ambayo imekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, ukiachilia mbali kwamba Shamsa Ford alishawahi kudeti na mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ni wa Mitego na wamezaa bila shaka, lakini mpaka sasa tunavyoongea bana, imekuwa ni kama jiwe na jiwe ambayo yamepasuka vile, kwamba hawapo pamoja tena kwenye mahusiano, lakini Shamsa Ford pamoja na Mlilo TZ hawa wote mpaka sasa tunavyoongea wapo ndani ya mahusiano. Couple nambari 8 ni couple ya Aunty Ezekiel pamoja na Kusa. Aunty Ezekiel ni moja kati ya wasanii wakubwa na wakongwe wa Bongo Movie, lakini pia Kusa ni msanii wa Bongo Flava, by the way, ni mwimbaji bila shaka. Hawa wote ni mastaa wakubwa sana na couple yao bana imekuwa famous sana na muda mrefu sana wamekuwa kwenye mahusiano. Kama unaweza kukumbuka kidogo, mpaka sasa Shamsa Ford pamoja na Kusa tayari wameshazaa watoto wawili, isipokuwa tu Kusa na watoto wawili tu ambao wao ni watoto wa Aunty Ezekiel, lakini pia Aunty Ezekiel yeye ana watoto watatu, ambapo mtoto wa kwanza ambaye ni Kuki, lakini mtoto wa pili Nono na mtoto wa tatu ndo huyo hapa mdogo ambaye amezaliwa muda si mrefu. Na ukumbuka kwamba Aunty Ezekiel alishawahi kudate na Mose Iyobo na wakazaa mtoto ambaye ndio Nono, mtoto mkubwa, mtoto wa kike huyo hapa. Na couple namba 7 inakwenda kwa Wema na Whozu. Bwana, hii ni couple ambayo inaweza isiwe ya muda mrefu sana, lakini wamejitahidi kudumu kwenye mahusiano licha ya milongo ya hapa na pale, kuanguka, kuinuka, so lakini mpaka sasa hii ni couple ambayo bado iko kwenye mahusiano na bado wako moto kinoma noma, wanaitana chima mama chiba baba. So couple ambayo imekuwa iko strong kidogo ukilinganisha na couple nyingine ambazo zinaenda kama zinaenda kama zinaanguka vile. Na couple nambari 6 ni couple ya Mose Iyobo pamoja na Mashallah. Mose Iyobo ni moja kati ya madancers wakubwa sana hapa Bongo, dancer wa Diamondplatnumz, lakini pia Masharaf ni moja kati ya wanamitandao wakubwa sana bana, anajilingishia nyonyo mwenyewe, si unajua tena. Hii ni couple ambayo imeenda long time kidogo, japo sio sana, lakini ukilinganisha na zile couples nyingine ambazo zimeenda kidogo na kuvunjika au ambazo hazina muda mrefu mpaka sasa, hii ni couple ambayo imeenda muda mrefu sana, ukizingatia kama nilivyokuambia kwamba Mose Iyobo pia alishawahi kudate na Aunty Ezekiel na wamezaa mtoto ambaye ndio Kuki mwenyewe. Hiyo ni namba 6. Namba 5 inakwenda kwa Queen Darleen pamoja na Isihaka. Queen Darleen na Isihaka bana ni couple ambayo ya muda mrefu. So japo inawezekana wengi hawamjui Isihaka, lakini ni moja kati ya wanamitandao wakubwa sana na wafanyabiashara wakubwa hapa Bongo.
Queen Darleen na Isiaka mpaka sasa kama ambavyo unaweza ukakumbuka wameshazaa mtoto mmoja ambaye anaitwa Balkis, Queen Balkis mwenyewe. So wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, licha ya kwamba kapo yao haijajulikana sana au hawapendi sana kuionyesha mtandaoni au hawaonekani pamoja muda mwingi, lakini hii ni kapo ambayo iko kwa muda mrefu sana. Hiyo ni namba 5. Namba 4 bana, inaenda kwa Jacqueline Wolper pamoja na Rich Msafi. Rich Msafi na Jacqueline Wolper bana walishafunga ndoa kama unaweza kukumbuka kidogo hapo, walifunga ndoa kabisa. Kwa hiyo mpaka sasa ni mke na mume, Jacqueline Wolper pamoja na Rich Msafi. Lakini muda mchache uliopita walitrendisha kwamba wameachana, lakini it was just a trend, haikuwa ni kweli, haikuwa real kwamba wameachana, lakini kapo ambayo ni ya muda mrefu. Na kapo nambari 3 bana inakwenda kwa Diamondplatnumz pamoja na Zuchu. Ni muda mrefu sasa. The King of Bongo Flava na the Queen of Bongo Flava, Diamondplatnumz pamoja na Zuchu bana wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, licha ya kwamba kuna skendo skendo za kuanguka, lakini bana in real inaweza ikawa ni trend tu wanazitengeneza, lakini real ni kwamba Diamondplatnumz pamoja na Zuchu bana kwenye mahusiano wamekaa muda mrefu, na in real bana wanapendana na wamechukua attention kubwa sana ya mashabiki zao katika hayo mahusiano ambayo yapo mpaka sasa. We just waiting for marriage, kwamba wataoana au hawataoana, that is just their secret, kwamba sisi hatujui, lakini we just wish it to be. So hiyo ni namba 3. Namba 2 inakwenda kwa Nandy pamoja na Billnass, Bilnenga bana. Nandy na Billnass bana ni moja kati ya couples ambazo ni couples maarufu sana Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Hawa bana walishafunga ndoa kama unavyokumbuka, miaka michache kama sio minne mitatu hivi hapo nyuma wamefunga ndoa. Nandy pamoja na Billnass, hao ni wasanii wa Bongo Flava wote. Na kapo yao bana inaenda vizuri sana, na mpaka sasa wana mtoto mmoja ambaye ni Naya Bill mwenyewe. Kama unavyokumbuka wameonekana sana hizi siku mbili tatu kwenye moment moja ya familia, Nandy, Billnass pamoja na Naya mwenyewe, ambapo Billnass alikuwa akisherekea siku yake ya kuzaliwa siku mbili zilizopita, Billnass alipokuwa akisherekea siku yake ya kuzaliwa. Na kapo namba 1 that's imevunja kuliko kapo zote ni kapo ya Navykenzo. So just the same name, lakini majina yao ukia separate, mwanaume anaitwa Anaril na mwanamke anaitwa Aika. Yes, Navykenzo ni moja kati ya kikundi pia cha wasanii, lakini bwana wameamua kuwa kama kapo na ni muda mrefu sana, mpaka sasa bado wako kwenye mahusiano na kapo ambayo bana inaonekana kama ni mfano wa kuigwa kwa wasanii mbalimbali ambao wanakuwaga wanaingia kwenye mahusiano na kuanguka vile, lakini kapo ya Navykenzo bana inatoa funzo kubwa sana kwamba tunaweza tukaishi kwa muda mrefu. Kama unakumbuka bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Aika alifunguka kwamba kuna siri kubwa katika kudumu kwa mahusiano ya wasanii, mahusiano mengi ambayo, I mean, mahusiano ya mastaa hapa Bongo au nje ya Bongo pia, kwamba alifunguka kwamba ni mambo gani ya msingi wanatakiwa kuyazingatia kwa ajili ya kudumisha mahusiano yao ya kimapenzi. So couples nyingi zimekuwepo zinakuwa strong maybe kwa muda mrefu au kwa muda mfupi, lakini the end of the day zinakuja zinavunjika. So ukizingatia juzi kati tumeona Manara Haji na Zailisa au Zainabu wameachana, wala wametengana, licha ya kwamba walishafunga harusi kabisa, ndoa ya Kiislamu, ndoa ya kidini kabisa takatifu, lakini the end of the day wamekuja kumwagana njiani. Kila mtu anatoa sababu zake. Huyu hapa anasema alikuwa mridhishi, huyu mara alikuwa so mambo yamekuwa mengi sana, lakini bwana, hizi couples 10 ambazo nimezitaja bana, hizi ndo couples ambazo zimeenda muda mrefu sana na zinapendwa na watu wengi sana, kwani zinakuwa ni kama mfano wa kuigwa kwa mastaa wengine kwa kuweza kuzifuata bana. Kwa upande wa bonus couple ambayo imeenda muda mrefu sana bana, mimi nataka tu niambie wewe, lakini kwa upande wangu mimi ningesema ni couple yangu mwenyewe maybe. It's just a joking, I'm kidding by the way. So unaweza kuniambia kwenye comments hapo, uniambie kwamba couple gani ya mastaa ambayo mimi sijaitaja hapa, au pengine inaweza nikawa sijui, pengine ni wasanii wenu wa Singeli wa mtaani kwenu huko Buza au huko Mbezi kwa Msugule. So unaweza kuniambia kwamba couple gani ya mastaa ambayo imeenda viral sana na imedumu kwa muda mrefu sana. Bwana, mimi ni Cray Venus Balamatizi Balama Tanzania, the king of vibe, mfalme wa mizuka, the one and only this world. Naondoka kwa namna kama hiyo hapo. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Hii ni Mega Media Tanzania na hii ilikuwa ni part ya Let's Talk ya Mega Media Tanzania. Have a nice day and let's call a day.